Mtazamaji wa East Africa TV kupitia kwenye mitandao yetu, lakini pia msikilizaji wa EastAfricaRadio, karibu sana kwenye mahojiano haya maalum ambapo tumeamua kukupa interview moja nzuri sana ambayo unajua utaifurahia, na tunazungumza na miongoni mwa watu ambao pia ni wanasiasa mashuhuri wanaofahamika, na tunatamani pia kufahamu harakati zao baada ya muda kadhaa kutokuonekana. Hivi karibuni, wiki mbili, wiki moja iliyopita, wiki iliyopita hapo tulimshuhudia yeye na mwenzake mmoja James Mbowe na Yeriko Nyerere wakiwa mbele ya wanahabari na wakikiri wazi kwamba wanaondoka Chadema na wakajiunga na chama cha Ukombozi wa Umma Chauma. Ukawa ni mwendelezo wa baadhi ya makada wa Chadema ambao wamekuwa wakijiondoa na kujiunga ndani ya chama cha Ukombozi wa Umma. Nikatamani kufahamu mengi kutokea kwake pia, sasa imekuwa ni muda mrefu baada ya uchaguzi wa Chadema kupita, mambo yaliyotokea mengi. Tufahamu pia sukumo au msukumo ambao umewafanya wao kuweza kuondoka ndani ya chama hicho, na tumefika Kigamboni ambako ndiko nyumbani kwa Yeriko Nyerere, na hapa ndio tunazungumza naye. Yeriko, karibu sana, wewe tukaribishe nyumbani.
Asante sana. Ninawakaribisha sana Mbutu Block E.
Habari ya Kigamboni huko?
Kigamboni hapa ni amani kabisa. Yes, hapa ni amani. Muwe na amani, mizimu ipo imara hapa.
Mizimu imetulia.
Mnalindwa vizuri sana.
Kwa nini watu wanakuita au kwa nini unajiita mzee wa mizimu?
Ninaabudu mizimu, mimi siabudu hizi dini zilizoingilia Posta, Kilwa.
Unaabudu mizimu?
Yes, wala Bagamoyo. Mimi naabudu dini au imani ambazo zimeanzia kwenye uzao wangu. Zimeanzia kwenye chimbuko langu. Yaani kuna Mungu akina Mtei, we bado tu hujaamua kumwabudu. Yupo.
Anza vizuri, unaabudu mizimu.
Ni somo refu sana. Nikiongea kwa ufupi hivi hatutaweza kumaliza kipindi, lakini kikubwa amini kwamba kuna Mungu akina Mtei.
Tutachanganya watu ambaye sisi hatumjui.
Ukimwabudu, ukimtumikia kwa kweli na ukamtumikia katika ile kweli. Nimefika mimi kule kwenu kule, nimefika kwa machifu wote, nimezungumza. Wale machifu karibu 10 wote nimefika pale kwao. Kwa hiyo nafahamu kwamba siku ukiamua kurudi nyuma, ukaamua kurudi kwenye asili yako, utaenenda na kuifaidi dunia hii ilivyo.
Na umesema ni somo refu, tukienda huko tutapoteza watu.
Na asante sana.
Chauma mmejiunga hivi karibuni. Habari ya Chauma kwanza kwa siku hizi mbili tatu ambazo umekuwa mwanachama. Naona umetangaza juzi na mwenzako James Mbowe.
Ndio, kwa kweli nina furaha. Nina furaha. Ilikuwa uamuzi mgumu sana kuchukua. Unajua mimi tangu naanza siasa sijawahi kuhudumu kwenye chama kingine zaidi ya Chadema. Sasa katika eneo ulilokaa kwa miaka zaidi ya 20 unaamua kuchukua uamuzi kuondoka, ilikuwa ni ngumu sana. Nilikuwa natafakari nitaishi vipi, nitazungumza na nani, lugha yangu ile ya siasa nitazungumza na nani. Lakini bwana, kwa kweli ni washukuru Chauma, wamenipokea vizuri. Nilipofika makao makuu ya Chauma niliuliza au nimepotea njia, bado niko Chadema? Kwa sababu nilikuta kuanzia secretary, sijui afisa, mtumishi, walinzi, maafisa wote waliokuwa Chadema ndio wako pale. Yaani niona kama nimebadilisha jina tu, lakini ni kila kitu ni kile kile. Kwa hiyo nimefurahi, ni kama vile sijahama, ni kama vile nimebadilisha jina tu, lakini kila kitu ni kile kile, kwa sababu lugha tunayozungumza yote ni ya mabadiliko. Lugha tunayozungumza yote ni ya ukombozi. Adui yetu ni CCM. Kama tulivyokuwa Chadema, adui yetu ni CCM. Kwa hiyo ni jina tu ndio limebadilika kwamba hii Chauma, hii Chadema. Alafu angalia anafanana Chauma, Chadema. Kwa hiyo ni kama vile
Chadema. Sababu mojawapo kubwa ambayo ukiulizwa leo hii, Yeriko, kwa nini umeondoka kwenye chama ambacho umehudumu kwa muda mrefu umekwenda Chauma ghafla tu baada ya uchaguzi, sababu kubwa ni nini hasa?
Sababu kubwa kabisa Chadema kimepoteza mwelekeo. Hiyo ndio sababu kubwa. Sasa kimepotezaje ni habari ndefu sana. Lakini cha kwanza ni kwamba Chadema imepoteza mwelekeo. Chadema imeondoka kwenye lengo mahususi ambalo tulikuwa tukilipigania. Kwa hiyo nikaona destination yangu hapa sioni.
Chadema ilipoteza mwelekeo, Yeriko ndio hii ambayo inazungumza mabadiliko mpaka sasa hivi, ambacho ndio mlianza nacho.
Ndio. Ndio imepoteza mwelekeo ndio.
Nini kimepotea? Yaani nini ukioni Chadema?
Nimejiridhisha kwamba lengo la Chadema ambalo ni kushika dola sio hilo tena. Sio hilo tena. Lengo la Chadema ambalo lilikuwa ni mapambano ya kushika dola sio hilo tena. Lengo limebadilika, limekuwa harakati. Tutajadili hili, tutahamisha hili, tutahamia lile, tunaleta agenda ambayo haitekelezeki na tunaamini inatekelezeka. Ukisema lete mkakati wa kutekeleza hii, lugha zimebadilika. Sasa hatujengi hoja, ukileta hoja unapokelewa kwa matusi. Kwa hiyo malengo yamebadilika kabisa, Ile Chadema ya kuanzia tarehe 20 na tarehe 19 kurudi nyuma, tarehe 19 Januari 2025 kurudi nyuma mpaka mwaka 1992 wakati Chadema inasajiliwa, sio ile tena. Kwa hiyo nikaona tunakokwenda huku na mimi na akili timamu, mimi sishikiwi akili. Kwa hiyo hapana, siwezi kuimbishwa hiki.
Mmeshindwa kupigania mabadiliko ndani ya chama mpaka mnaamua kuondoka. Sababu mtu anaweza kujiuliza, mtu ambaye anataka kubadilisha nchi ameshindwa kupigania mabadiliko ndani ya chama chake akakikimbia.
Ndio maana tumetafuta jukwaa lingine. Tunaamini mapambano ya nchi hii ni lazima yaendelee. Tunaamini wazee wetu walioanzisha mapambano tangu kuasisiwa kwa Azimio la Zanzibar mwaka 92 lililoruhusu mfumo wa vyama vingi. Struggle zao zilikuwa ni kuhakikisha mabadiliko yanapatikanika. Na mabadiliko ni mchakato, sio tukio la siku moja. Kuna tofauti kubwa kati ya kupigania ukombozi na kupigania mabadiliko. Baada ya nchi za Afrika kumaliza safari ya uhuru mwaka 75, Zimbabwe inapata uhuru, Msumbiji zinapata mamlaka zao 90, South Africa inapata uhuru wake. Aina ya siasa za vyama ilibadilika, sio ukombozi. Ni mabadiliko na madaraka. Cha kwanza madaraka, cha pili mabadiliko. Kwa hiyo changes mnazozitaka mnakuwa ndani ya mchakato wa kisiasa. Lakini ukiona vyama vya siasa vinaanza kutoka vinahubiri aina ya siasa kwa mtindo wa ukombozi wa nchi, hamtaweza kufika, kwa sababu kila mkipiga siasa reference yenu itakuwa ANC, reference yenu itakuwa MPLA, reference yenu itakuwa pengine ZANU PF. Hamtaweza kufika. Tunatakiwa reference zetu ziwe vyama vya kiukombozi. Baada ya uhuru chama hiki kilikuja kikashika madaraka. Tujifunze mfano Ghana, tujifunze Zambia, tujifunze vyama vipya vilivyokuja vilishikeje madaraka. Kwa hiyo kwa Tanzania hii ukihubiri ukasema ANC walifanya hivi, you are wrong. ANC walikuwa wanapigania struggle za uhuru, na ndio maana baada ya uhuru wamecapture madaraka. Huwezi kuwatoa ANC madarakani, kwa sababu agenda unapoipigania, ukishaipata agenda hiyo, kinachokufuata huwa kinakuwa ni kucapture madaraka, yani kuyadhibiti madaraka. Kwa hiyo nadharia mbili ambazo ni muhimu sana wana mabadiliko lazima wazielewe ni dhana ya ukombozi wa nchi na dhana ya mabadiliko ya nchi. Vyama vya siasa vilivyokuja baada ya uhuru vyote vinapigania mabadiliko, havipiganii ukombozi. Ukombozi ushapatikana tangu mwaka 61. Tunapigania mabadiliko ambayo nadharia kuu inayobeba katika kupigania haya mabadiliko ni kushika madaraka. Kwa hiyo ni power struggle. Kwa hiyo akitokea mtu yote akakwambia wale ni waroho wa madaraka, mwambie huna akili wewe. Vyama vya siasa vyote tunavyoviona hivi, msingi wa kwanza ni kushika madaraka. Msingi kasome katiba ya Chadema. Mahitaji au ile msingi uliokiweka ni kushika dola. Unaishikaje dola hasa? Ndio hapo ndio mchakato sasa, ndio unapoanza mchakato wa kushika dola.
Sawa sawa.
Yes.
Uchaguzi wa Chadema ulivyomalizika mapema mwaka huu mwanzoni pale, baada ya pale inatafsiriwa kwamba mlikasirika sana na ndipo hapo hamjaonekana tena. Mwenyekiti wa Chadema amekuwa akiendelea na kesi zake. Sijawahi kukuona Yeriko kama miongoni mwa wanachama ambao walikuwa wanachama wa Chadema. Nini kilitokea baada ya ule uchaguzi? Hamuonekani tena, mkaonekana mmekasirishwa na yale matokeo. Hamkutegemea Freeman Mbowe kushindwa.
Niseme kwamba mpasuko ndani ya Chadema kwa sehemu kubwa sisi tulio ndani ya chama, achana kuwa wanachama, tuliokuwa ndani ya chama, tuliokuwa tunaona lile organ ya chama, haukuhusiana na matokeo ya uchaguzi wa Januari 21. Baada ya kutokea ule uchaguzi, pande zote tulideclare kwamba tumepokea matokeo na tulisisitiza kwamba tutauunga mkono uongozi mpya, na si kwa maneno bali kwa vitendo. Naweza kuthubutu au kutamka kwamba mimi nilikuwa sehemu ya viongozi waandamizi wa chama wa karibu kabisa na mwenyekiti Tarehe 24 uongozi mpya umeingia ofisini, 25 mimi nimekwenda kuonana na mwenyekiti wa chama.
Tundu Lissu.
Yes, nimeonana naye, nimezungumza naye. 26 nimeonana na naibu katibu mkuu, nimezungumza naye.
Golugwa.
Yes, nimezungumza naye. 24 nakwenda kuzungumza, nilideclare kwenye vyombo vya habari kwamba uongozi mpya tutaupa support. Tutaupa support. Lakini kubwa zaidi, nini kilijiri baada ya hayo? Ndio hasa ndio mwanzo wa mgogoro uliopo ndani ya Chadema. Ukiachana na matokeo, lakini baada ya ushindi nini kilifuata? Washindi waliendelea kufanya kampeni za uchaguzi baada ya ushindi.
Baada ya ushindi.
Yani waliamini bado, yani kama hawaamini kama wameshinda. Waliendelea kutembea na nyundo, kila kilicho juu yake wanakigonga tu. Kila kilicho juu yake wanakigonga. Hata ile ambalo tulikuwa tunasema mwenyekiti mstaafu alitoa wosia kwamba nendeni mkatibu majeraha, tukiamini kwamba tulikuwa tumeumizana sana sana kwenye kampeni. Zilikuwa kampeni ambazo hazijapata kutokea. Watu wengi wanaangalia ile hatua ya upigaji kura, wanaona ni tendo la kidemokrasia. Huku nyuma kulikuwa kuna umafia mkubwa sana uliotufikisha kwenye tendo lile la kidemokrasia la kupiga kura. Kulikuwa kuna makovu makubwa sana, kulikuwa kuna maumivu makubwa sana yaliyotendwa. Kwanza yalitendwa na mmoja wa wagombea, na pili katendwa na sisi wafuasi wa mgombea mwingine. Huyu mgombea mwingine yeye alikuwa analinda taasisi, wala hana shida ya kujibu matusi. Lakini sisi wafuasi tulipiga kweli spana za kutosha kweli. Lakini upande mwingine kuna mgombea alikuwa anashusha moto wa matusi ambao hawajapata kutokea, ambao ulifika ukagawanya gawanya kila kitu, kavunja vunja. Sasa mwenyekiti aliyemaliza muda wake aliliona hilo, na katika hotuba yake ya kuaga akasema, uongozi mpya, msipandishe mabega, nendeni mkatibu majeraha. Tukitaraji kwamba baada ya pale cha kwanza itakuwa ni kwa maana ya aliyeshinda lazima azungumze mbele ya kadamnasi. Cha kwanza kumuomba radhi mwenyekiti mstaafu. Hiyo ndo kwenye conflict huwa inakuwa ni ya kwanza, kwamba wewe kama wewe uliyebeba madaraka lazima useme pengine, jamani, kama tumeumizana ilikuwa kampeni, turudi sasa tujenge. Lakini badala yake hilo halikutendeka. Badala yake ziliendelea siasa inazoita kwamba tutawashughulikia. Na bahati mbaya mwenyekiti mwenyewe wa chama akatokeza jukwani akawa anazungumza yale maneno wakati uchaguzi umeisha, ndio kwamba kampeni ziliendelea. Sasa bado unajiuliza nini kimetokea sasa? Sasa ikawa bado unaona mashambulizi, mashambulizi, mashambulizi. Tukasema kumbe wenzetu kumbe hawajashinda hao watu, bado wako kwenye kampeni. Wacha tu kwanza tuwaache kwanza waendelee. Lakini mwenyekiti aliyemaliza muda wake bado aliendelea kuwa na moyo huo. Amekwenda zaidi ya mara tatu gerezani kwenda kumuona. Bahati mbaya, yes, ni zaidi ya mara tatu.
Amekwenda zaidi ya mara tatu. Haikuwekwa wazi lakini.
Hata ya mara kwanza haikuwekwa wazi, ya pili haikuwekwa wazi. Na bahati mbaya au bahati nzuri mambo yake haweki wazi. Na aliyejua kwamba ataenda Dodoma? Si mlishtuka tu mnamuona yupo Dodoma. Na kwa sababu tu ya media ndio zikaangini, ingelikuwa Dodoma kule hakuna media maana yake ingekuwa kimya kimya. Kwa hiyo yeye ameamua biashara zake, anashughulika na biashara zake, matendo yake yanabaki ni ya kifamilia ya kwake, hawezi kuhusisha jamii. Kwa hiyo hayo ni ya kwake.
Lakini Yeriko, yeye kuonekana amekwenda mahakamani, amekwenda gerezani au kuweka wazi, inaweza ikawa ni moja ya tiba ya kuondoa kama tunakizungumza hapa.
Kwani wanaamini kumeharibika? Viongozi wanaamini kuna tatizo?
Sisi tunaona tatizo tulioko nje huko.
Sisi tuliopo nje na yani nyinyi mliopo nje na sisi ambao tulikuwa kwenye chama tunaona kuna tatizo. Uongozi hauoni kuna tatizo. Ndio maana hata saizi ukiwaambia chama kimekufa, kwambia wewe chama kipo kwenye moyo wa watu, chama hiki chama ni imani. Hawaamini hilo kitu.
Kwa nini Mbowe kuweka wazi kwamba anaenda gerezani kuondoa huo upepo?
Sasa hayo ni ya kwake, mimi sio msemaji wake. Mimi nazungumza ile dhana kwamba ninaamini, na kwa sababu ilipo alifika zaidi ya mara tatu. Sasa sijui mtu anataka afikeje, labda anataka aseme jamani, leo bwana jela atangaze leo nakuja. Hapana, hapana. Yule ni saizi si tusemeje, ni mshauri wa chama ama tuseme ni mzee wa chama ama tuseme saizi ni raia tu wa kawaida.
Raia wa kawaida.
Yes, kila mtu anaenda.
Mahakamani kila mtu anaenda, yeye afiki.
Kufika wala hakujawahi kuwa pengine takwa la kikatiba kwamba asipofika hawezi kuwa mwanachama wala hawezi Atakuwa amevunja katiba. Sidhani hicho kitu kipo na wala hajawahi kuwa tatizo. Nikuulize swali moja. Ushawahi kuona mke wa Lissu pale mahakamani?
Hayupo Tanzania.
Ushawahi kuona mtoto wa Lissu?
Hawapo Tanzania.
Nani kakwambia hawapo Tanzania? Amekwambia Lissu mwenyewe? Unafikiri hawajui kwamba yupo gerezani? Kuna kizuizi gani kinachozuia wasije kumuona? Kama EU na mashirika mengine ya kimataifa yote yanafika mahakamani, hao wengine kwa nini hawafiki? Why Mbowe iwe ni muhimu zaidi afike mahakamani, lakini familia yake, watoto wake, mke wake, ndugu zake wengine, ukiondoa kaka yake, kwa nini wengine hawafiki? Wana uhatari wowote ule wa maisha yao wakija Tanzania? Aliyekuwa na uhatari wa maisha yake alikuwa ni Lissu, na alishakuwa declared kwamba arudi na anaendelea na maisha yake kama kawaida. Why hao hawajarudi? Hao wanaohoji waulize kwanza hilo swali kwamba why wale hawaji, kuliko kuhoji fulani mbona haji. Hiyo nimechomeka tu, hiyo uelewe, nimechomeka tu hiyo uelewe. Kwa hiyo tuendelee na lingine.
Hii hamahama ambayo mnaifanya, juzi nimekuona wewe na James Mbowe, mtoto au familia ya Freeman Mbowe. Wapo wanaunganisha kwamba nguvu kubwa inatoka kwa mwenyekiti mstaafu Freeman Mbowe, ya yeye kuwasukuma nyie kwanza mtangulie, alafu wapime upepo. Kuna namna yoyote ile anahusika na Chauma Freeman Mbowe?
Mbowe ni mwanachadema, sisi ni wanachauma wapya, na huku ni kutamu kweli. Ningetamani hata leo tu nikikutana nitamwambia mzee, hebu njoo huku uishi vizuri, matusi yao yataisha. Huku sisi tunaishi kwa amani sana. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia Mbowe ambaye tayari saizi ni mwanachadema na mimi mwanachauma nikazungumzia yeye why au pengine anasaidia huku, nitakuwa mtovu wa nidhamu.
Anachukuliaje nyie kuhama Chadema? Yeye ni mwanachadema.
Anaamini katika demokrasia na anaamini katika uhuru wa watu kuamua mambo yao. Mwanae James ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Ni mtu mzima, ana uhuru, ana mji, ana familia yake, ana mke wake, ana watoto wake, ana maamuzi yake kabisa kabisa, wala hawezi kushikiwa akili na mtu yoyote. Leo unaweza ukashangaa hata kesho kahama, kaenda CCM, kaenda, wala haulizwi na mtu yoyote. Yeriko ni mtu mzima, ana familia yake, ana mji wake, na kila kitu, na maamuzi yake. Kwa hiyo ni uhuru wa mtu kuamua, na ndio tafsiri ya demokrasia. Labda mtu anayeichukia demokrasia ndio anaweza akaganda akavimbisha fuvu kwamba oh, hiki mbona hivi. Hapana.